Hatuna pesa za kuwaongeza, ndio ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta kwa magavana, huku mzozo kuhusu ugavi wa rasilimali ukiendelea kuchacha. Magavana na maseneta wamesisitiza kuwa shilingi bilioni 335 ndizo zitatosheleza serikali za kaunti, nalo bunge la kitaifa na serikali kuu ikishikilia kiasi cha shilingi bilioni 316. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Huwezi kukula ile ambaye hujapanda. Tunataka kaunti zetu zifanye kazi, ni kweli, lakini ukienda uitishe pesa ambaye haipo itatoka wapi?
Ndiyo matamshi ya Rais Kenyatta alipovunja kimya chake kuhusu mgogoro wa ugavi wa rasilimali baina ya serikali za kaunti na ile ya kitaifa.
Sisi hatuna pesa tumewagawia kulingana na ile ambaye iko. Hatuwezi kwenda kuunda pesa, hatuna factory ya kuunda pesa. Tunaelewana? Pesa ni jasho ya wananchi na ile iko ndio inaweza kutumika. We cannot get more than that. Magavana wetu na maseneta wetu, wacheni mastori mingi, chukueni ile ambaye iko, muanze kazi. Wananchi wanangojea miradi.
Rais akiwakashifu magavana wanaoitisha fedha zaidi, akiwaomba kutumia vyema zile walizopata kwanza.
Sisi wote tupambane na ufisadi, badala ya pesa kuingia mifuko ya wachache na kunonesha tumbo zao, fanyinieni wananchi kazi.
Rais Kenyatta akiwa Murang'a kwenye mazishi ya Rehab Muhuni, mamake mwanasiasa Peter Kenneth, aliwazomea magavana hao akisema serikali yake iliweza kugharamia tu kile kiwango cha shilingi bilioni 316 walizowapa. Magavana wanashikilia kuwa shilingi bilioni 335 ndizo zinazowafaa.
Kama bunge ama seneti munasema waongezwe pesa, sawa sawa, kateni mishahara yenu, fanya yale mengine, mupatie kaunti pesa. Mimi sina hiyo pesa.
Wakati huo huo, bunge la kitaifa limepitisha mswada wa ugavi wa fedha za kaunti wa shilingi bilioni 316. Kauli ya rais ikitarajiwa kuzua semi mseto kati ya viongozi wa kisiasa, hasa magavana na maseneta ambao kwa pamoja wiki iliyopita waliandamana kwenda mahakamani kuhusu mzozo huo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.